56. Pia ni mwanasheria na amehudumu serikalini kama mkaguzi mkuu wa polisi. Amepokea sifa na heshima kadha wa kadha katika kazi yake ya wanasheria na sasa anawania nafasi ya kuwa mkuu wa idara ya mahakama nchini. Hii hapa wasifu wake.
Wakili mwandamizi Fred Ngatia alizaliwa katika kaunti ya Laikipia mwaka wa 1956. Ni alumnasi wa Chuo Kikuu cha Nairobi ambapo alisomea uanasheria. Alihitimu na shahada ya uanasheria kisha baadaye akajiunga na chuo cha wanasheria nchini Kenya School of Law ambapo alihitimu na stashahada ya juu katika chuo cha wanasheria. Ni wakili hasa katika makundi ya kibiashara na masuala ya umma. Pia ni wakili wa viongozi wa kisiasa na mashirika yenye hadhi ya juu. Mwaka 2019 alihitimu na shahada ya uzamili wa falsafa na maadili kutoka Chuo Kikuu cha Strathmore. Alijiunga na Chuo Kikuu cha London na kuhitimu na shahada ya uzamili wa sheria mwaka 1984. Alihitimu na shahada ya wanasheria mwaka 1979 kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Mwaka 1980 alihitimu na stashahada ya sheria chuo cha wanasheria nchini maarufu Kenya School of Law. Aliidhinishwa kuwa wakili mwaka 1980. Ngatia ana uzoefu wa kazi ya wanasheria kwa takriban miaka 41. Ni mmiliki wa kampuni yake ya Ngatia and Associates kuanzia mwaka wa 1996 hadi sasa. Pia alikuwa baadhi ya wamiliki wa kampuni ya Kagia and Ngatia Advocates kuanzia mwaka 1987 hadi mwaka 1996. Alikuwa wakili mwandamizi nchini katika ofisi ya serikali ya sheria mnamo mwaka 1980 hadi mwaka 1987. Ikumbukwe kwamba Fred Ngatia aliwahi kumwakilisha marehemu George Saitoti katika kesi iliyomkabili iliyohusiana na kashfa ya Goldenberg. Aliiwakilisha mamlaka ya uwanja wa ndege Kenya Airports Authority katika kesi iliyomhusisha mwanabiashara Kamlesh Pattni iliyomnyakulia kiwango kikubwa cha pesa takriban milioni 394. Rais Uhuru Kenyatta pia ni baadhi ya waliowakilishwa na Fred Ngatia katika kesi zisizo